Halo. Halo. Mwanangu Masozi. Nakuomba uje hapa nyumbani haraka kidogo. Najisikia vibaya. Haya, haya, asante mwanangu. Haya mama. Fanya haraka kidogo. Haya.
Da. Na maagizo kutoka kwa mzee Kamba Tatu. Si unajua yule mzee hapa kijijini tangia kufiwa na mkewe, yani mzee hana hata uhuru yani. Kwa hiyo ndo mzee kama kanitafuta mimi. Bwana Juma, nakuomba hala hala, nenda kamfuate Bi Semeni, nataka nimuoe.
Naona ni bora sasa nikuite wewe kama mama wa Semeni, tuje tuzungumze juu ya hili, ikiwezekana umshawishi na kumshauri ili nimuoe. Hilo ndilo ambalo limenifanya nikusumbue kuja hapa mama.
Mzee Kamba Tatu, unanishangaza sana. Na wala sikutegemea kwa haya yote unayoyazungumza, kwa sababu wewe unasifikana hapa kijijini ni mzee mwenye busara, lakini kumbe busara yako ni tupu, eh? Na basi kama ni uzee ni utu uzima ni tiba, sio ya kwako wewe. Ya kwako wewe haitibu, na hata mgonjwa akinywa hawezi kupona. Wewe hujisikia aibu?
Hii kazi mama. Maana wewe hapa nyumbani sema vitu vyote lakini usitaji na Jafari. Hata kama ulikuwa usingizini unaamka mwanangu. Huyu Jafari ndio ulimuona kila kitu kwako.
Hodi.
Pita.
Kulikoni?
Mwanangu, nimeamua kukuita hapa leo kwa dharura kwa sababu hali yangu naona imenibadilikia ghafla. Nahisi kama nina kivimbe kidogo tumboni. Sasa kinanisumbua sana. Nikaona ni heri nikuite mwanangu.
Baba, mimi mwanao unajua kabisa shughuli zangu ni nyingi. Mara niko hapa kijijini, mara nimesafiri. Ipo siku utanipigia simu, mimi sitakuwepo. Hali ya kuwa wewe unajua toka mama afariki, huu ni mwaka wa pili sasa, na hutaki kukubaliana na matokeo. Kwa nini baba? Wewe sasa hivi ushakuwa ni mtu mzima, unahitaji kupata mtu wa kukusaidia humu ndani, na hali yako kila kadri siku inavyokucha inazidi kuzorota. Baba, hebu kubaliana na hali halisi.
Mwanangu, kweli kabisa unayoyasema. Najua kwamba toka ameondoka mwenzangu ni miaka 2, na sio kama sina wazo la kutaka kuoa. Nakumbuka nimeishi naye miaka 37, hatukukwazana hata siku moja. Hili linanifanya niwe mzito sana katika maamuzi.
Nataka kweli kuoa na inanibidi nichunguze sana katika kupata mke, isije nikaoa kama unavyotaka, lakini yakaja kuwa matatizo, badala yake nikaingia katika huzuni kubwa kuliko ya awali. Hicho tu mwanangu, lakini ninayo maamuzi hayo.
Baba, hilo ni tatizo lako sasa. Yache yalopita, tuangalie sasa mbele. Mimi nakuahidi baba, yeyote atakayeishi naye ndani na ukaamua kumuoa, mimi ni mama yangu. Tafadhali.
Mimi nimekuelewa, lakini jaribu kuzingatia na haya ninayoyasema, ya kwamba itanibidi nipate mke atakayeweza kuvumilia matatizo yangu kwa umri nilionao. Nikichukua mtu tu wa ovyo nitapata tabu, huenda ikawa ni matatizo mpaka kwako. Naomba mwanangu unielewe katika hilo. Si kama sitaki kuoa mimi, nataka, napata tabu, nateseka hapa, lakini sina jinsi. Wacha niendelee tu kuvumilia, na imani kabisa Mungu atanipa mke aliye bora na mwema kama mke wangu aliyotoka, na bora kabisa, ambaye hata wewe utaridhika kwa haya yanayonitokea sasa. Una natanguliza thamani kwako kwa kukusumbua. Nimekuita hapa kwa dhumuni moja tu. Yaliyonitokea nadhani unayafahamu na si mgeni hapa kijijini. Katika kukaa kwangu nimetafakari sana wapi nitapata mtu sahihi wa kuwa mke wangu, lakini roho yangu imegota nyumbani kwako, na pale kwako kuna binti anaitwa ni Semeni yule.
Nisemeni.
Basi nafsi yangu imeangukia kwake, lakini kutokana na umri wangu mimi siwezi kumtamkia Semeni kwamba nataka nikuoe, nahisi hatutakubaliana. Naona ni bora sasa nikuite wewe kama mama wa Semeni, tuje tuzungumze juu ya hili, ikiwezekana umshawishi na kumshauri ili nimuoe. Hilo ndilo ambalo limenifanya nikusumbue kuja hapa mama.
Labda tu naweza nikasema kwamba ulioliwaza sio baya sana, hata hicho unachokihitaji sio kibaya sana, ila kwa sababu wewe ni umeanza kuhofia kwamba wewe ni mtu mzima, labda yule bado ni mtoto, ni msichana, labda anaweza akatoa shida yoyote. Mimi kwa vile ujumbe ushanipa, maagizo ushanipa, basi naweza nikafanya vile pale ninapoweza. Jibu lolote litakalotokea, liwe zuri liwe baya, nitalifikisha, kwa sababu mimi najua nakujua sana muda mrefu mzee wangu, najua kwamba wewe uko vipi, na wala sikutegemea unaweza ukawaza kitu kama hicho kuja kwenye familia yangu Sikutegemea. Naweza nikasema ni jambo zuri, sio baya. Ila kwa mimi kama mimi mtu mzima mwenzio, nitazungumza naye basi, kama jibu ndio au jibu hapana, sasa nikufikishie.
Shama.
Marahaba mwanangu.
Baba,
Ndio.
kazi zako nishazimaliza huko ndani. Mimi nataka kurudi nyumbani. Toka nilipotoka usiku sijamwacha mtu yoyote wala sijaaga. Kwa hiyo sijaacha maagizo kifupi. Kwa hiyo nilikuwa naomba niondoke.
Watu wengi mara nyingi wanasema kuzaa sio kupata, ile itokee tu kama bahati mbaya.
Ni kweli kabisa.
Mimi nilipozidiwa nikampigia simu binti wangu, amekuja kaniwekea vizuri vitu vyangu ndani, na ndio hivi namuona anaaga kwenda nyumbani. Mimi mama nikushukuru kwa msaada wako. Wenzangu wengi hawafanikiwi namna hii, lakini kwa hili ulilolitenda niseme tu alhamdulillah. Wewe nenda salama ukaendelee na majukumu yako mama.
Mama, mimi naondoka.
Oh. Haya, sawa, karibu tena.
Oh, bye.
Haya haya, sawa.
Bye.
Haya, utawasalimia.
Kumbe mwanao alikuwepo. Ah, bwana wewe umepata mtoto. Unajua mwanao mimi nampenda kitu kimoja, mstaarabu sana. Alafu mwanao ana heshima sana. Pale bwana umepata mtoto. Useme tu lingine. Lakini hata ukiachilia hivyo sasa, mzee kamba tatu. Sasa shida kama hizi sisi tupo pale karibu. Ungekuja angalau hata ungesema kwamba tukufanyie kazi hizo ndogo ndogo, tungefanya. Sasa yeye mpaka kumsumbua mtoto atoke huko kwa mume wake aje hapa. Wewe uone kama umemsumbua wakati tukiangalia tupo tu. Mimi kwa mfano kama mimi nipo tu. Hata mimi ungeniambia sasa nikusaidie hizo kazi ndogo ndogo, ningekusaidia. Sasa sijui wewe ulionaje au ukaona mpaka mwanao aje.
Ni kweli mama, lakini binadamu wana mambo yao. Unajua kabisa kipindi kirefu mimi hapa sina mke, na watakapokuona umekuja wewe utakuja kwa nia moja nzuri sana, lakini kwa binadamu wa kijiji hiki watatengeneza nia ingine ya pili.
Mzee kamba tatu, ukiangalia macho ya watu utafanya ya kwako. Angalia ya kwako linaendaje, fanya kile unachokiweza. Lakini ukisema tu uangalie watu, watu wa kijijini hapa tushawazoea. Kuzungumza maneno hata yasiyokuwepo ni kawaida yako.
Ni kweli, lakini binadamu ameumbwa na huzuni. Watakapokuja kunitengenezea jambo ambalo mimi sijalitenda, kwa kweli nafsi yangu haitaridhika. Nimeishi kijiji hiki muda mrefu, sijapata hata siku moja kutengenezewa kashfa ya aina hiyo, na hili ndio linanifanya kila tatizo mimi nimuite mwanangu. Kuna kitu kimoja, wazee wa siku hizi wakiharibu jambo wanakuambia umri namba, wanasahau kwamba akili nayo inabidi ielekee kwenye utu uzima.
Walisema hayawi, sasa yamekuwa. Walisema hayawi, sasa yamekuwa.
Dogo wewe.
We acha, sio kwa kuzula huku leo, lakini nimezula na faida yangu, nimerudi nayo bibi.
Yaani mamdogo unaonekana una bonge la kitu.
Bibi, twende huku bwana, wewe twende ndani.
Yaani mamdogo
Natamani ungenipepelea yani. Hapa mtashindana na upepo. Twende ndani ukafanye kazi yako. Wewe.
wewe utakuwa na kitu wewe. Wewe sio kawaida.
Wewe acha tu. Bibi. Japo unavyoniona leo sio mkaaji hapa.
Mamdogo.
Mwenzangu mimi natanguliza samani kwa hichi nitakachokiongea. Maana usije ukasema oh, mtoto kaniita sijui na nini na nini, samani.
Wewe ongea tu, ongea utakavyo.
Na mdogo mwenzako mimi nimekwama. Yaani hapa unaponiona nimeshakanyaga miwaya. Mwanao mimi mjamzito. Na huu ujauzito ni wa bwana yule Jafari.
Hilo kweli ni jambo la heri, hata tukatai. Lakini sasa wewe umewahi mno. Maana hata kusema tu kwamba labda ukae vizuri angalau bado tayari ushabeba. Eh? Jamani, hata kusema tu angalau usogeze sogeze muda mwanangu. Haujakucha tu tayari ushachukua. Japo watu wanasemaga kwamba siri ya mtungi yajua ikata. Wewe Jafari ushamjua kindani kabisa. Eh?
Na mdogo. Sasa hapo cha ajabu kitu gani? Eh? Kwani mahusiano yangu mimi na Jafari yameanza leo au jana? Wewe si unayajua? Na hakuna cha ajabu hapo. Kwa sababu kila kitu nakifahamu. Alafu mimi na Jafari tuna malengo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shida yoyote katika hili. Na hapo unavyoniona, ilikuwa nimalizane na wewe nikamalizie kwa Jafari.
Mimi sikatai kweli una malengo na Jafari. Lakini sasa wewe hayo malengo hayo ilikuwa takiwa angalau usogeze muda, malengo yatimie. Maana tu angalau tungefunga hata kile cha kimya kimya tu. Lakini tu asubuhi tayari wewe umewahi. Mama K. Haya, uko kwa Jafari huko. Sasa hizi umesema ndio naenda huko. Na mimi leo unavyoniona hapa, huu sio mguu wa kukaa huu. Mguu wa kung'oka hapa nyumbani. Na misele yangu. Nataka nitoke. Utarudi saa ngapi kwa Jafari? Au ndio ukienda jiji?
Aka. Mimi hata silali. Naenda tu naongea, tukimalizana narudi zangu nyumbani.
Sasa kama unalala cha msingi hapa leo. Hapa funga kufuli pale, jioni tunakutana.
Haya. Salimia.
Ukienda kumsalimia baba K.
Ah. Semeni.
Niambie.
Vipi huko ndugu yangu?
Nipo mama.
Sionekane.
Ah, mbona mi nipo?
Wiki yote sikuoni ndugu yangu, au umefichwa?
Ah, wapi? Mi nipo sana tu. Si unajua tena mishemishe zetu kijijini.
Nimetafuta kijiji kila nikipita sikuoni mwanangu. Hadi kwenu natia timu wangu zone hamna mtu.
We nyumbani hujaja. Ungekuja ungeniona vizuri.
Ila da. Ila wangu na maagizo yako muda mrefu unajua ulipo ndani ya moyo wangu. Nikashinda kukwambia yani.
Wewe tena. Haya, niambie ujumbe gani?
Sasa utayakubali.
Mimi tena nashindwa kupokea ujumbe kutoka kwako. Niambie, inategemea na ujumbe wenyewe. Kama mzuri na upokea tena kwa mikono miwili.
Da. Na maagizo kutoka kwa mzee Kamba Tatu. So unajua yule mzee hapa kijijini tangia afufiwa na mkewe, yani mzee hana hata uhuru yani. Kwa hiyo ndo mzee kama akanitafuta mimi. Bwana Juma nakuomba hala hala, nenda kamfuate Bi Semeni, nataka nimuoe. Nilikuwa nikakaa. Ila kwa jambo la ndoa jambo la muhimu, kwa mimi nafika na nitamwambia. Ndio maana siku zote za wiki zote nakutafutani kwa sikuoni, ujumbe wangu ulikuwa ni huo.
Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa wale walioagizwa, sio?
Semeni, mkubali yule mzee yule na hela yule mzee yule.
Wewe akili una. Kwa hiyo mimi hela itanisaidia kitu gani? Eh? Hiyo hela ya mzee Kamba Tatu mimi itanisaidia nini? Mimi nina mahusiano yangu na mpenzi wangu, ananipenda na mimi nampenda. Siwezi na sitaki kuolewa na huyo mzee. Kwanza sijawahi kukaa na kumfikiria hata siku moja. Kama vipi wewe tafuta hapa kijijini mwanamke ambaye anafaa kuolewa naye mpeleke. Au kama vipi hata wewe mwenyewe unaweza kwenda kuolewa naye.
Semeni, sasa neno gani unaliongea hilo?
Wewe sasa ungesema mimi sitaki, kuna maneno unaniambia mimi kama hayo.
Wewe si unataka hela? Nenda wewe ukaolewe ili uzitumie hizo hela.
Poa basi, pita zako nenda.